Wimbo huu ukawe dua kwa Mungu juu ya mateso tunayopitia watu wake katika nyakati hizi ndani ya nchi ya Tanzania, na hakuna anayeweza kutusikiliza moja kwa moja. Mungu naangalie dua zilizo ndani ya wimbo huu, akatujibu vilio na maombi tunayoomba. Tunalia Bwana, tunalia, tunalia Bwana, tunalia tunalia hakuna wa kutusikiliza e. Tunalia, wanatuona kama tunacheka. Tunalia, hakuna kutuona we. Tunalia Bwana, tunalia, tunalia, kesi ndio zinaongezeka we. Tunalia Bwana, tunalia e. Tunalia Bwana, tunalia, tunalia Bwana, tunalia, tunalia Bwana, tunalia, tunalia kwako, tunalia. E Bwana, pamoja na mwisho wa mambo haya kuto kujulikana ya kwamba utakuwa mwema ama utakuwa mbaya, hatuna njia nyingine Bwana ambayo tunaweza kujiokoa zaidi ya kuendelea kungoja mwisho kwako wewe. Nasi twajua iwe kwa maisha yetu au kwa mauti yetu, wewe waweza katukuzwa Bwana wewe. Tunaendelea kungoja ule mwisho wa mambo haya, tukiendelea Bwana we kulia kwako wewe. Oh, na hata ndugu zetu Sifa na Hezekia wamewekwa rumande, na hata dhamana yao wala sio wa Mbeya ameikatalia. Ni kweli kile wanachokita kama ni makosa yao ni makosa ambayo ni wazi yanakuwa na dhamana, lakini kwa kigezo eti bado wako kwenye mahojiano. Hii ni siku ya nne, mahojiano yanaendelea tu, lakini pia tunaona utaratibu usio wa kawaida. Producer wa nyimbo anakamatwa na hata vyombo vya studio vinakuja kuchukuliwa ati kwa kigezo ya kwamba navyo vinatumika kwenye uchunguzi. E Baba, tunaongoja ule mwisho. Ni kweli maneno yaliyoimbwa kwenye ule wimbo ni uhalisia wa maumivu tunayopitia Watanzania, lakini kwa kuwa sheria zote wanazo wao na hata ukweli pia wao wanaumiliki, hivyo wanaamini wanaweza kumfanyia yoyote chochote wanachotaka. Hata sisi tulio uraiani tunajua nasi ni mahabusu watarajiwa. Tunaongoja mwisho ambao wewe utathibitisha ukweli wote. Oh, yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho, haya yote yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho, haya yote yana mwisho.
Mwanadamu usijisahau,
Vina mwisho, navyo vyeo vina mwisho,
ukatumia cheo kutesa watu,
vina mwisho, vina mwisho,
ukaambulia kujichumia laana
hata kama ukikitumia kana kwamba ni
siku za uzee wako na baada ya cheo hicho
vina mwisho. Hivi vyeo vina mwisho, Tunavitumia kutesa watu, lakini vina mwisho, zina mwisho.
Fedha itakupeleka wapi e mwanadamu?
Pesa zina mwisho,
Zina mwisho,
zina mwisho. Mali zina mwisho,
zina mwisho,
una mwisho. Uraisi una mwisho,
una mwisho,
una mwisho. Waziri una mwisho,
hata wakipiga mwingi
una mwisho. Ukurugenzi una mwisho,
hata wakiua watu
una mwisho. Kamanda una mwisho, una mwisho,
vina mwisho, vina mwisho, vina mwisho, hivi vyeo vina mwisho, vina mwisho, vina mwisho, vina mwisho, hivi vyeo vina mwisho, vina mwisho, vina mwisho, vina mwisho, hivi vyeo vina mwisho,
Oh,
vina mwisho, vina mwisho, vina mwisho, hivi vyeo vina mwisho. Wengi ambao huwa mnapata nafasi mbalimbali za madaraka katika serikali na katika ngazi mbalimbali za uongozi, huwa mnadhani kana kwamba mtaishi kwenye uongozi huo milele, mtaishi kwenye uraisi, kwenye waziri, kwenye IGP, kwenye ukamanda wa polisi au mkuu wa majeshi milele. Na ni kwa sababu hiyo, wakati kama huo unakuwa unafanya lolote kwa ajili ya faida yako, unakuwa unaumiza yeyote, unatesa yeyote, ukiwa umesahau ya kwamba nyakati zitakuja ambazo nawe unaweza ukawa raia wa kawaida, na huenda Mungu aweza akaona sababu na maana ya kulipa kisasi, akaja kulipa kisasi kwa sababu ya mateso hayo ambayo watu wake walipitia, na kwako yakawa ni machozi na kumwaga damu, yakawa ni machozi ya siku nyingi yatokanayo na maisha ya kutokujali binadamu wenzako na kuwaona kana kwamba wao si kitu. Unaweza ukavunja sheria ili kuwakamata, kuwafunga, kuwafungulia kesi na kuwafanya chochote. Ama hakika hata utawala huu ambao unatawala kibabe na kupuuzilia mbali maoni na malalamiko ya watu, nasema una mwisho, hakuna kitakachodumu milele. Wema pekee ndio maisha ambayo yatapelekea uwe ni mwanadamu mwenye thamani, iwe una cheo au una cheo. Lakini maisha ya kujivunia cheo, utajivunia cheo kwa muda kitambo, lakini baada ya ule muda cheo chako hautakuwa nacho tena, na utajikuta umerudi kuwa raia wa kawaida mwenye uzee uliojaa laana za kutesa na kuumiza watu wengi. Kristo na akupe neema kuyaelewa maneno haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
Komesha jeuri yao. Komesha jeuri yao. Komesha jeuri yao.
Umeshajeruhiwa.
Ambao huwa mnapata nafasi
Umeshajeruhiwa.
katika serikali,
Ameshajeruhiwa.
ngazi mbalimbali.